Hivyo unamkumbuka Morteza, mtu mrefu namba 2, anashikilia rekodi duniani kwa mtu mrefu namba 2. Taarifa yake imekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kukosa sehemu ya kulala baada ya urefu wake kutokuandaliwa vizuri. Na kama kumbukumbu zako zinakukumbusha vizuri, kule Tokyo nchini Japani, wakati akishiriki haya mashindano ya Olimpiki, Morteza aliweza kupewa sehemu maalum ya kwake ya kulala kwa kuwa na urefu mkubwa mno. Sasa imejirudia Paris na amekosa sehemu ya kulala Morteza. Morteza, mtu wa pili kwa urefu zaidi duniani, amelazimika kulala sakafuni katika michezo ya Olimpiki ya walemavu inayoendelea huko Paris nchini Ufaransa. Mwanamichezo huyo wa futi 8 alitengenezewa kitanda maalum wakati wa michezo ya Tokyo nchini Japani, ambapo alishinda dhahabu katika mpira wa wavu. Lakini mwaka huu Morteza hajapewa hata huduma yoyote ambayo inamfanya yeye alale sehemu nzuri kama aliyopewa Tokyo, ambapo taarifa hizo anathibitisha kocha wake wa mpira wa wavu. Lakini mwaka huu Morteza hajapewa nafasi yoyote ya kulala au sehemu ya kulala na kulazimika kulala sakafuni. Picha mbalimbali za Morteza akiwa amelala sakafuni kama unavyoziona zimechanganywa vizuri hapo, na kikubwa zaidi kocha wake amelalamikia kwamba taarifa hiyo ni ya ukweli kwamba Paris hawajamtengenezea sehemu nzuri ya kulala Morteza kama ilivyokuwa Tokyo kule China, ambapo walitengenezewa vizuri sehemu ya kulala. Ripoti hizi ni ripota wa habari za mikoani, one and only Awadhi Omari Kaniki.